Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya neema nyingine ambayo umetupa, na wakati huu Mungu ambapo tunaenda kulizungumza neno lako na mkono wako tunaotarajia kwa ajili ya kukamilisha ile series ambayo tumekuwa nayo, Mungu kaonekanike kwa ukubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaendelea na ibada yetu ya maombezi. Nilisema tutakuwa tuna awamu tatu na Jumapili ijayo itakuwa ni awamu ya mwisho. Lakini natamani nitumie dakika chache sana ya kuzungumza kwa habari ya kitu kimoja, alafu tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi,
I read from the book of Psalms,
kitabu cha Zaburi mlango wa 13,
chapter 13,
nisomee mstari wa 3
verse 3
mpaka wa 4.
to verse 4.
Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitu kizuri sana anachokizungumzia mwandishi wa Zaburi.
There's something the author of Proverbs speaks of.
Mwandishi wa Zaburi
The author of Psalms,
kuna kitu kizuri sana anazungumza,
there's something great he says.
na ndicho ambacho nataka tukiangalie leo,
And that's what I want us to look at today.
na ndicho ambacho tutasimama nacho leo.
And it's what we'll stand with today.
Anasema, E Bwana Mungu, E Bwana Mungu wangu, uangalie, unitie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Napenda sana hiyo bi yake.
I like the B section.
Anasema nisije nikalala usingizi wa mauti.
Lest I sleep the sleep of death.
Hazungumzii habari ya kufa.
He doesn't speak of dying.
Anazungumzia kwa habari ya usingizi.
He speaks regarding of sleep.
Haogopi kufa, ila kuna aina ya usingizi ambayo hakubaliani nayo.
He's not afraid to die.
Kuna aina ya usingizi ambayo haimpi amani.
There's a type of sleep that doesn't give him peace.
Na he's very concerned na aina hiyo ya usingizi.
And he's very concerned with this type of sleep.
Na ukisoma anasema nisije nikalala usingizi wa mauti.
And when you read, he says, lest I sleep the sleep of death.
Kumbe kuna usingizi wa kawaida,
So there is a normal sleep,
lakini pia kuna usingizi wa mauti.
but there is also a sleep of death.
Haogopi kufa,
He's not afraid to die,
ila anaogopa huo usingizi.
but he's afraid of that sleep.
Alikuwa anamaanisha nini anapozungumzia usingizi wa mauti?
What did he mean when he said the sleep of death?
Kitu gani hasa anachokimaanisha?
What exactly does he mean?
Na huu usingizi unapokuja kwenye maisha ya mtu unakuwaje?
And how is the sleep when it enters someone's life?
Na kama sio mauti, ni usingizi wa mauti,
And if it's not death, it's the sleep of death.
maana yake huyu mtu yuko hai, si ndio?
That means this person is alive,
Lakini yuko kwenye usingizi.
but they're in a sleep.
Ila aina ya huo usingizi
But the type of sleep is not normal.
sio ya kawaida. Sasa nataka unielewe vizuri.
I want you to understand me here.
Anapozungumza kwa habari ya usingizi,
When he speaks regarding sleep,
hazungumzii mtu kulala.
he doesn't speak of someone sleeping.
Na nitakuonyesha kwenye maandiko hapo baadaye kidogo.
And I'll show you in the word later on.
Anazungumzia mtu kutokuwa aware
He speaks of someone not being aware
na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yake.
of what is happening in their life.
Kama ambavyo mtu anaweza akawa amelala
The same way someone may be sleeping,
na mtu waga akisinzia,
and when someone is falling asleep,
anakuwa hayuko aware na vitu vinavyotokea akiwepo pale.
they're not aware of what's happening around them.
Ndio kuna wengine huwaga wanasikia kinachotokea wakiwa usingizini,
Though some people hear what's happening in their sleep,
lakini bado anakuwa hana uwezo wa kufanya lolote
but they're not able to do anything
mpaka anaposhtuka kutoka usingizini.
until they wake up from that sleep.
Lakini mwandishi anapozungumza kwa habari ya aina hii ya usingizi wa mauti,
But when the author speaks of the sleep of death,
anazungumzia ile namna ambayo mtu
he speaks of the way that someone knows, they can see there's a problem somewhere,
anajua, anaona kuna shida sehemu, lakini huyu mtu hana namna yoyote ya kufanya
but they don't have any way to do.
na wala hiyo hali haimsumbui.
And this problem doesn't disturb them.
Anaweza akajua kabisa kwamba tatizo lake ni lipi,
They can know very well that what is their problem
namna ya kutoka kwake ni vipi, lakini huyo mtu hachukui hatua yoyote.
and how to get out of it. But this person doesn't take any steps.
Anaendelea tu kuishi, tatizo linaendelea kuwepo.
They continue to live, and the problem continues to stay.
Sasa ukisoma mstari unaofuatia
When you read the next verse, you'll be more shocked.
utashangaa zaidi. Nisome ule mstari wa 4.
Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa.
Mwandishi anasema ninaogopa sana aina hii ya usingizi,
He says, I'm very afraid of this sleep,
kwa sababu huu usingizi wa mauti ukija,
because when the sleep of death comes,
adui yangu hasubiri nife.
my enemy doesn't wait for me to die.
Akishaniona niko kwenye aina hii ya usingizi,
When he sees me in this type of sleep,
adui yangu atashangilia.
my enemy will rejoice.
Kwa nini adui
Why would the enemy
afurahie wakati ni jambo tu la muda la usingizi?
rejoice when it's something temporary, it's sleep?
Anasema adui yangu asije akasema nimeshinda.
Lest my enemy say, I have prevailed over him.
Maana yake kumbe huyu adui
That means this enemy
anajua aina hii ya usingizi
knows that this type of sleep,
ikija kwenye maisha ya mtu,
when it comes to someone's life,
hakuna namna huyu mtu anaweza kushinda tena.
there's no way this person could win again.
Kwa akishaona hali hii iko kwa mtu,
So when they see the situation in someone,
adui anaanza kujihesabia ushindi.
the enemy starts to consider them won.
Anasema adui asije akasema nimeshinda.
Lest the enemy say, I have won over him.
Siku moja
One day,
nilikuwa nimekuja ibada ya Jumamosi
I had come to Saturday service
ambao waga wanaendesha John na Disciples.
where John and the disciples ran it,
Nilikuja kufanya kazi zangu za kiofisi.
and I came to do my office work.
Kwa wao wakawa wanaendelea kufanya maombi huku.
So they continued with prayer inside.
Sasa wakati naingia, nimepaki gari nikawa nazunguka huku niangalie kwenye parking.
As I was entering, I was around looking at the parking lot.
Nikamwona dada mmoja yuko kwenye gari.
I saw one lady in a car.
Wakati ibada huku inaendelea,
While the service continues,
yeye anaangalia YouTube.
she's watching on YouTube.
Na anaangalia mahubiri na ufundisho.
And she's watching what I'm teaching.
Nikawa very interested.
I was very interested.
Kaja mpaka hapa.
She came all the way here.
Nikauliza kuna mtu kamleta kamshusha alafu yeye anamsubiria.
Or maybe she's waiting for someone.
Kwa nikaenda kwenye lile gari.
So I went to that car.
Nilipoenda kwenye lile gari, alivyoniona alishtuka sana.
When I went to that car, when she saw me, she was very shocked.
Nikamsalimia.
I greeted her.
Akaniambia, mtumishi, nimefurahi kukuona leo live.
She said, Minister, I'm happy to see you today.
Nilikuwa nakuangalia kwenye YouTube
I used to watch you on YouTube for more than 6 months,
kwa zaidi ya miezi 6. Na niliamua kuanza kuja kwenye ibada.
and I decided to start attending services.
Akaniambia nimekuwa nikija ibada ya Jumatano,
She said, I've been coming on Wednesday and Friday service,
ibada ya Ijumaa, na leo hii kwa mara ya kwanza nimekuja kwa habari ya ibada ya Jumamosi.
and today for the first time on Saturday.
Lakini mtumishi, huwezi amini, nimekuja karibu mwezi mzima, ninapaki, ninabaki kwenye gari, ibada inaisha, ninaondoka.
But minister, you can't believe it. I've come for almost a month. I park my car. I stay in the car. The service finishes, and I leave.
Nikamwambia kwa hiyo unakuja kuangalia eneo ama? Akaniambia hapana, yaani nakuja nasema this time lazima niingie,
She says, I come and I say, this time I must come.
kwa sababu nina shida kila eneo.
Because I have issues everywhere in my life.
Na nilivyofuatilia mahubiri nikajua kabisa jibu langu liko hapo.
And when I followed your teachings, I knew my answer is here.
Lakini huwezi amini mtumishi,
But you can't believe it, minister.
nina drive kutoka Ubungo mpaka hapa na ninakaa ndani ya gari.
I drive from Ubungo all the way here, and I sit inside the car.
Wakati mwingine kama ibada ni live, ninaiangalia nikiwa kwenye gari.
Sometimes if the service is live, I watch it in the car.
Ikiisha ninaondoka ninarudi nyumbani.
When it's over, I go back home.
Nikamuuliza ni nini ambacho kinakufanya sasa usitoke? Akaniambia mimi sijui.
She said, I don't know what makes me not to go inside.
Nikamwambia njoo ofisini.
I said, come to my office.
Lakini ukiangalia ndicho kitu ambacho mwandishi anakizungumza.
This is what the author is speaking of.
Anasema adui yangu akiona aina hii ya usingizi,
When my enemy sees this type of sleep,
wanajua kabisa
they know surely they have already won.
wameshashinda. Ndio maana ni hatari sana.
That's why it's very dangerous.
Unajijua una shida, unaiona shida,
You know you have a problem. You see the problem.
unajua kabisa hili ni tatizo ambalo linanipeleka pabaya,
You know this is a problem taking me somewhere bad.
and yet you are comfortable with it. Unajua kabisa kwenye hili eneo hakuna namna ninaweza kufanikiwa mpaka nimefunguliwa.
You know that in this area, there is no way that I can succeed until I'm delivered.
Lakini ndani yako hakuna nguvu yoyote inayokusaidia kuweza kufikia kwenye huko kufunguliwa.
But inside of you, there's no power helping you to reach that deliverance.
Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya usingizi.
Because there's a type of sleep.
Kila mtu akikuona hakuoni kama umelala, hakuoni kama umesinzia.
When everyone sees you, they don't see you asleep. They don't see you falling asleep.
Unakuja kanisani, lakini katika ulimwengu wa roho kuna namna roho ya mauti imesababisha haujioni kama ni sehemu yao.
You come to church, but in the realm of the spirit, there's a type of death that has caused you don't see yourself as part of it.
Ushakuona watu wanaitwa kuombewa na mtu ni mgonjwa,
Someone is sick and they're called to be prayed for, and they don't go forward.
na huyo mtu haendi mbele kuombewa. Inafika sehemu mtu anajua kabisa ana hiyo shida, lakini ndani yake anaona shida hii Yesu hawezi.
And it reaches a point, someone knows they have this problem, but inside of them, they see Jesus can't with this problem.
Yesu anaweza kudili na vingine vyote, lakini si aina hii ya tatizo.
Jesus can deal with everything else, but not this type of problem.
Ukijiona unafika kwenye hilo eneo,
When you see yourself at this point, the author says,
mwandishi anasema adui yangu asije akasema nimeshinda.
lest my enemies say I have won.
Kwa adui hasubiri mpaka ushindwe kabisa,
So the enemy doesn't wait till you completely fail.
ila akishaona aina hii
But when he sees this type of sleep, he sees that he's won.
ya usingizi anajihesabia ameshinda. Alafu anamalizia anasema watesi wangu
He says, my foes,
wasifurahi.
let them rejoice.
Kwa kumbe kuna level tu ya nguvu za giza, hii roho ya mauti
That means there's a level, this spirit of death, it can operate,
ina uwezo wa kufanya kazi na inakufikisha sehemu watesi wako na maadui zako wanasherehekea ushindi hata kabla mechi haijaisha.
and it takes you to a point that your foes and your enemies, they rejoice their victory, even before the match is over.
Hivi ndio neno linavyosema.
That's what the word says.
Kuna level akisha kufikisha,
There's a level when they take you to.
ukishajiona kufika sehemu
When you see you've reached a point, you start to ask yourself,
unaanza kujiuliza, au kuna wakati Mungu aliniita kuwa sister,
or maybe there's a time God called me to be a nun,
au kuna wakati Mungu aliniita kuwa padri.
or he called me to be a pastor.
Manake kwenye hilo eneo kuna usingizi usiokuwa kawaida
Because in that area, there's a supernatural sleep,
na hauoni namna ya kutoka.
and you don't see a way out.
Ni bora uendelee kustruggle kutafuta namna ya kutoka
You'd rather continue to struggle finding a way.
Lakini ukishaona umekubaliana na hiyo hali,
But when you see that you've accepted the situation, you give the foe and the enemies to celebrate.
unampa nafasi mtesi, unawapa nafasi adui wa kuweza kushangilia. Sasa swali la kujiuliza,
The question to ask yourself,
watu hawa wanaopata hili tatizo
these people with this problem,
wanaweza wakawa makanisani?
can they be in this church?
Nisomee Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
mlango wa 11
chapter 11,
mstari wa 30.
verse 30.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Huyu ni Paulo analiandikia kanisa la Wakorinto.
This is Paul. He's writing to the church of Corinth.
Anasemaje?
Anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Watu kadha wa kadha wamefanyaje?
Wamelala.
Na napenda hapo mwanzoni anasema kwa sababu hiyo wako, Biblia yako inasema wachache.
He says there are many of them in the Bible.
Biblia inasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wame.
And some of them are asleep.
Kwa kumbe, kwa maana rahisi tunaweza kukaa katikati yetu hapo,
It could be among us here,
lakini kuna watu wamesinzia.
but there are people who are asleep.
Anasema wako wengi ndani ya kanisa la Korintho.
He says there's many inside the church of Corinth.
Na kanisa la Korintho ndio kanisa ambalo lilikuwa very powerful
And the church of Corinth was one of the most powerful churches, more than any church,
kuliko makanisa yote. Maana kanisa la Efeso ndio lilikuwa linasumbuliwa na nguvu za giza.
because the church of Ephesus was the one struggling.
Lakini kanisa la Korintho ukisoma nyaraka zake linazungumzia kwa habari ya gift za Roho Mtakatifu.
But the church of Corinth, when you read about it, it speaks of gifts of the Holy Spirit.
Mambo mengi yanayohusiana na kukua kiroho.
Many things relating growing in the Spirit.
Pamoja na kukua kwao kiroho, mwandishi anasema ndani ya hili kanisa pia wako wengi kwenye hilo eneo.
Even though they were growing in the Spirit, the author says inside of the church, there are many in that area.
Inafika sehemu
It reaches a point
unafanya kazi, umekaa kwenye position moja miaka 10, miaka 11, alafu hata siku moja huoni kama kuna shida.
you work and you're in one position for 10, 11 years, and you don't see there's a problem.
Nilikuwa nikienda Dodoma mara nyingi,
When I went to Dodoma, oftentimes,
katibu anafahamu na kina Mote, huwaga kuna sehemu nawaambiaga wanipeleke.
there's a place I'll tell them to take me.
Sasa kila wakati nilikuwa nawaambia wanipeleke hapo, na walikuwa hawajui naenda kufanya nini.
And they didn't know what I was going to do there.
Naenda mpaka kwenye hilo eneo,
I go all the way to that area,
alafu nikifika kwenye hilo eneo nashuka,
and when I get there, I get off the car.
kuna fundi viatu pale.
There is a shoe shiner there.
Nikishuka namsalimia,
When I get there, I greet him,
alafu nampa hela tu, alafu naondoka.
I give him some money, and then I leave.
Kwa ikitokea mwaka mwingine nimeenda, naenda.
So next year I go to that place.
Kama sasa hivi ambapo nimekuwa nikienda Dodoma kila Jumatano, kwa unakuta mara moja labda kwa mwezi napita kuangalia.
As I've been going every Wednesday now, so maybe once a month I go there to see.
Lakini kuna kitu ambacho naenda kuangalia.
But there's something I'm going to look at.
Yule mtu ambaye yuko pale
This man who's there,
alikuwa anafanya kazi ya kushona viatu
they've been working as a shoe shiner since I was in third grade.
toka mimi nikiwa darasa la 3. Na hapo anaposhona viatu hakuna hata kiti.
And where he does his work, there's not even a chair.
Kachimba mti, kachimba mti, alafu kapiga mbao juu.
He's dug a tree, and then he's put a bench.
Toka mimi niko darasa la 3
Since I was in third grade, I go and fix my shoes there until today as I speak to you.
ninashona viatu hapo mpaka leo ninavyozungumza na wewe. Kwa mara ya mwisho nimeenda pale nikawa namuuliza, so umekuwepo muda mrefu?
So the last time I went there, and I asked him, you've been here for a while.
Akasema aisee, ninamshukuru Mungu kwa kuniweka aisee.
He says, I thank God for keeping me here.
Yaani hapo ukitaka historia yoyote ya watu waliokuwa hapa, wewe niulize tu nikwambie.
If you want any history of here, just ask me.
Na mimi nikaanza kumuuliza, Doto yuko wapi siku hizi?
And I started to ask,
Alipata ujauzito.
where's the doctor? And he tells me.
Yupo pale, haoni shida yoyote.
He says he's there. He doesn't see any problem.
Manake kama ni usingizi,
That means if it is sleep, he is snoring.
huyu jamaa anakoroma. Kwa hiyo naenda,
So I go,
naongea naye, nampa hela.
I speak to him, I give him money.
Lakini nikiangalia kwenye mindset yake, sioni hata nia ya jitihada ya kuona kwenye ile eneo natakiwa kuondoka.
But when I look at his mindset, I don't see any effort of seeing that I'm supposed to leave this place.
Ni kweli anapata hela, lakini swali la kujiuliza, ndipo hapo alitakiwa kukaa miaka yote hiyo?
It's true he gets money, but the question to ask, is this where he's meant to be all these years?
Lazima kuna shida katika ulimwengu wa roho.
There must be a problem in the realm of the spirit.
Naogopa sana ukiwa na tatizo alafu ulioni kama tatizo.
And be very afraid when you have a problem and you don't see it as a problem.
Sasa mara nyingi,
So many times,
kwa sababu hii hapa
because this,
ina watu maalumu ambao huwa inawatafuta.
it has special people that it looks for.
Nataka tuone Biblia inasemaje juu ya watu gani ambao sana hii spirit
I want us to see what the Bible says about the people that this spirit attacks.
huwa inawavamia. Alafu tunaenda kuingia kwenye maombi. Amen.
And then we'll go to pray.
Nisome kitabu cha Zaburi
The book of Psalms,
mlango wa 76
chapter 76,
mstari wa 5.
verse 5.
Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari.
Rudia tena.
Wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari.
Anasema wametekwa wenye moyo thabiti.
He says those who are strong-hearted,
Wale watu ambao wakiamua jambo lazima litokee.
those who when they decide something, it must happen.
Lakini watu wa namna hiyo
But these type of people
ndio wamekuwa wa kwanza kutekwa.
were the first to be trapped.
Kwa maana yake huyu mtu anajiona kabisa kwamba zamani nilikuwa nikiamua kufanya jambo
And this means this person sees themselves that before, when I decided to do something, it must reach the end and it must happen.
ni lazima lifikie mwisho na ni lazima litokee. Lakini sasa hivi I'm not even interested.
But now, wala sina habari.
Nilikuwa naongea na Jumatano iliyopita, nilikuwa naongea na kijana mmoja
Last Wednesday, I was speaking to a young man in my office,
ofisini, anafanya kazi za kuuza viwanja
and he works selling plots of land, and he's very successful.
na ana mafanikio sana. Huwezi amini.
You can't believe it.
Nikamuuliza, wewe una kiwanja?
I asked him, do you have a plot?
Akaniambia sina.
He says, I don't have one.
Afu eti akashtuka.
And then he was shocked.
Akashtuka.
He was shocked.
Aliposhtuka na mimi nikashtuka, kwa nini anashtuka?
And I was shocked at why he was shocked.
Mafanikio makubwa kabisa.
He is very successful.
Lakini hana hata kiwanja kimoja.
He doesn't have even one plot.
Do you think it's normal?
Unadhani ni kawaida?
It's not normal.
Sio kawaida.
Na ana convincing power kubwa sana.
And he has a great convincing power.
Kwa ananielezea, anapewa eneo, anakata, anatafuta hati, anauza.
So he shows me exactly how it's done.
Ananiambia Mungu amenipa neema mtumishi, nikiingia hata kama mtu hana nia kununua, atanunua tu.
He says, even if someone doesn't want to buy it, they'll just buy it.
Hata kama hana hela atakopa.
Even if they don't have money, they'll borrow some.
Na ni kweli alipokuwa anaongea na mimi mpaka nikaanza kushawishika.
And even I started to be convinced when he was speaking.
Lakini kumbe yeye hana kiwanja.
But even he doesn't have a plot.
Anasema wametekwa wenye moyo thabiti.
He says the strong-hearted are trapped.
Manake watu ambao wana uwezo sana wa kufanya hivyo vitu,
That means people who have the most ability, the enemy has trapped them.
adui amewakamata. Na nikwambie, adui huwa hamisuse nguvu zake.
Let me tell you, the enemy doesn't misuse his power.
Kama huna uwezo wa kufanya hivyo vitu, kwa nini akuzuie kufanya wakati wewe mwenyewe huwezi kufanya?
If you're not, why should he stop you if you don't have the ability to begin with?
Kwa hawa ambao ndani yao wanatamani kusogea, na ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yao, Biblia inasema hao ndio ambao wametekwa.
So those who really desire to move, and it's things God has placed inside, those are the ones who are trapped.
Lakini pia anasema
But he also says
wamelala usingizi.
they sank into sleep.
Watu wa namna hiyo wamelala usingizi. Sasa unajiuliza
So you ask yourself,
wakati mwingine
sometimes,
kama kuna usingizi huo katika ulimwengu wa roho,
if there's this sleep in the realm of the spirit,
huku nje mtu anaweza kaa anacheza mapambio kweli kweli,
on the outside, someone could be dancing,
kumbe huko ndani kalala kwenye eneo.
but inside they are asleep somewhere.
Sasa nataka nimalizie hapa mwishoni.
So I want to finish off.
Wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari.
They could not, all the courageous people could not see their hands.
Wala hawakuiona mikono yao.
They could not see their hands.
Anazungumza nini? Anamaanisha nini anaposema wala hawakuiona mikono yao?
What does he mean when they couldn't see their hands?
Anazungumzia mikono hii ya kawaida.
Does he speak of these normal hands?
Anazungumzia baraka.
He speaks of blessings.
Maana baraka zimefungwa kwenye mikono.
Because blessings are tied in the hands.
Anasema hawa watu wenye usingizi pamoja na baraka zilizoko mikononi mwao, pamoja na potential zilizoko mikononi mwao, lakini hata hawakuziona.
He says these people would sleep, even with the blessings in their hands, even with the potential in their hands, but they did not see them.
Hawana uwezo.
They're not able to.
Ndio maana mtu mwingine akikuangalia anashangaa, inawezekanaje huyu mtu akawa maskini?
That's why when someone else looks at you, they see, how could this person be poor?
Mbona ana potential kiasi hichi?
Why do they have such great potential?
Mbona ana uwezo kiasi hichi?
Why do they have this great ability?
Na hao watu wakiwa wajanja wanakuchukua, wanakutumia,
And if they're smart, they take you and they use you.
kwa sababu ile potential iko ndani yako, na wao wanafanikiwa sana.
Because the potential is in you. And they succeed greatly.
Wakishapata ile mafanikio wanakuacha.
And when they get that, they leave you.
Kwa nini? Kwa sababu hauoni.
Because you can't see it yourself.
You can't see yourself. Na ngoja nikwambie, wewe unafikiri kazi ya HR ni nini?
And let me tell you, what do you think the HR's job is?
Mnapoenda kufanya watu 25 interview, manake anaona potential iliyoko ndani yako na anataka kuitumia yeye kwenye kampuni, kwa sababu wewe umeshindwa kuitumia.
When 25 people do an interview, that means they see the potential in you. And that person wants to use it in their company because you failed to use it.
Kwa ndio maana unaweza wakaja watu 15.
That's why there could be 15 people.
Ukiona umefanikiwa wewe kupenya, wakati mwingine usifurahie sana,
When you see you have succeeded, don't enjoy too much.
ikupe maswali mengi ya kujiuliza
It should give you many questions to ask.
kwamba kumbe hichi kitu ninacho very unique katika watu wote waliokuwepo, ni mimi ambacho ndo ni mimi pekee ndo nimequalify.
So maybe I have something very unique. Among all the people who are there, I'm the only one who qualified.
Hichi ni kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yangu, na kama kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yangu, je, ninatakiwa nikafie hapa hapa? Kwa sababu inawezekanika kabisa Mungu ameweka kitu kizuri ndani yamkini for some times,
God has placed something great, maybe for some time.
lakini usipokiona wako wanaokiona.
But if you don't see it, there's people who see it.
I'm telling you, watu wako wanaokiona.
I'm telling you, there's people who see it.
Wakikuangalia hivi
When they look at you,
wanaona shekeli, wanaona mafanikio.
they see money. They see success.
Alafu tunakwambia najua nataka wewe partner wangu kwenye huduma, kwenye biashara.
They say, no, I want you to be my partner in business.
Kumbe anataka kushare your grace.
But they want to share your grace.
Anasema watu wa namna hii
They say these type of people
mara nyingi wamepigwa na usingizi.
many times are caught into sleep.
Watu wote walio hodari,
All the courageous people.
watu wote walio. Kwa kumbe kuna spirit tukizishinda, kama ni kwenye level ya kanisa, manake tunaibua matajiri ndani ya kanisa,
So there's spirits that when we defeat them, if it's in the church level, that means we will raise up wealthy people in the church.
kwa sababu hiyo spirit haitarget watu wa kawaida.
Because these spirits don't target normal people.
Haitarget watu wa kawaida.
They don't target normal people.
Siku zote inaangalia wale watu ambao ni hodari, wale watu wenye baraka kwenye mikono yao, wale watu wenye mioyo thabiti.
They look at those courageous people, those with blessings in their hands, those with strong hearts.
Hao watu ndio ambao wanaangaliwa, na hao watu ndio spirit inawatafuta.
Those are the ones they look at. And these people, those spirits look for them.
Ikiwashika hao, inajua kama kanisa halisogei,
And when it catches them, it knows the church will not move.
inajua kabisa hilo kanisa halisogei,
It knows the church will not move.
inajua kabisa kama familia haisogei, kwa sababu hao watu ni thabiti, ni watu waliotengenezwa na Mungu kwa ajili ya familia zao.
It knows that a family will not move forward. Because these people are strong. They are people who are created that God for their families.
Kwa hiyo ikiona kwenye familia kuna mtu wa namna hiyo, wanamwattack, wanampiga usingizi.
So when they see such a person in a family, they attack them and they put them in a sleep.
Unakuta mtu ana potential nyingi, lakini ukimuona hamna anachofanya.
You see someone with great potential, but when you look at them, there's nothing they're doing.
Miaka inaenda na wakati mwingine haoni kama ni shida,
Years are passing, and sometimes they don't see an issue.
kumbe roho ya mauti imeachilia kitu,
But it's the spirit of death. It's released something.
na huyu mtu anaona kama kawaida.
And this person sees normally.
Na wakati mwingine unaweza ukaweka effort ukasema anatoka hapa, lakini kila wakati utakapojaribu kutaka kutoka, unashangaa una give up,
And sometimes you try. You say that I will get away. But every time you try to get out, you just give up.
unashangaa unachoka,
You're just surprised you're tired.
usingizi.
Sleep.
Hebu jiulize, Roho wa Mungu apite kwenye familia zetu, akatafuta hao watu ambao wenye mioyo thabiti, akawafungua.
Just ask yourself, the Spirit of God should go through our families to find the strong-hearted people, and he delivers them.
Familia zetu zinafika wapi?
Where will our families reach?
Paulo anasema watu wa namna hii wako wengi kanisani.
Paul says there's many of these people, so you can understand.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa kumbe wakati mwingine makanisa yanapitia changamoto ya uchumi ni kwa sababu kuna watu waliotakiwa kuwa ma divine helper, ma divine supporter, na hao watu wameshikiliwa,
Sometimes churches go through financial problems because divine helpers in the church, divine supporters in the church, and these people are held captive.
vitu vyao havisogei,
Nothing of theirs continues
kwa sababu kusogea kwao
because their success
ni kusogea kwa kanisa.
is the success of the church.
Kwa biashara haziendi, kama ni ndoa haiendi, hakuna kinachosogea.
So their businesses don't move forward. If it's a marriage, it won't succeed. Nothing moves forward.
Na usipokuwa na aina hii ya ufunuo, ni ngumu sana kujua.
And if you don't have this revelation, it's very hard to know.
Ni ngumu sana kujua.
It's very hard to know.
Kuna vitu Mungu akinifunuliaga
There are things when God reveals to me,
huwa vinanirudisha nyuma kwenye maisha yangu.
they take me back to my own life.
And I start to pray kama sijawahi kuomba before.
And I start to pray as never before.
Na hakuna kitu shetani anapenda
And there is nothing the devil likes to reach a point
ifike level watu wazane ni Mungu labda hayuko interested nao.
that people think God isn't interested in them.
Hakuna kitu shetani anapenda kama ifike sehemu uzani Mungu hakupendi,
There's nothing the devil loves more than for it to reach a point for you to think God doesn't love you.
ukafikiri Mungu hakusikii.
You think God doesn't hear you.
Akikufikisha hapo,
When he reaches that point,
uadui wako na Mungu unaanza kuja.
your enmity between you and God begins.
Unaacha kwenda kanisani, unaacha kusoma neno, unaacha kuomba,
You stop going to church. You stop reading the word. You stop praying.
kwa sababu ukiangalia unafikiri labda Mungu hayuko karibu na wewe.
Because when you look, you see God isn't close to you.
Lakini kiuhalisia
But in reality,
kuna nguvu za giza zimekaa.
there are evil spirits resting there.
Na leo kama Yesu amefufuka,
And today, if Jesus is risen,
kila kilichoharibika kwenye maisha yetu,
everything that was destroyed in our lives,
sehemu yoyote ambayo tulipigwa usingizi, sehemu yoyote ambayo tulikuwa tumekwama, kwenye sources zozote ambazo tutakuwa tupate income,
any area where we were asleep, anywhere where we were stuck, in any sources where we should be getting income, may the Spirit of God defend us today.
Roho wa Mungu leo akatutetee.
Funika macho.
Cover your eyes.
Nimeona kama magamba ya samaki yanaanguka kwenye mwili.
I see something like fish scales falling from your body.
Wenye moyo thabiti
Those who are strong-hearted
na wale ambao ni hodari.
and those who are courageous.
Maana kabla hata tujakemea naona hao Mungu anataka kuwachomoa.
Because God wants to deliver you right now.
Wenye moyo thabiti
Those who are strong-hearted
na wale mahodari.
and those with courage.
Kuna watu ambao ni ma-icon
There are people who are icons,
na huo usingizi umekuwa mzito sana kwao.
and the sleep was very heavy for them.
Yes. Roho Mtakatifu. Wale mahodari kwenye familia,
Those courageous in their families,
kwenye hiyo level ya familia,
in the family level,
kwenye hiyo level ya familia,
in the family level,
kwenye hiyo level ya familia,
in the family level.
wale vinara ulioandaa kwa ajili ya familia zao,
Those people you prepared for their families.
wakina Yusufu walioko magerezani,
The Josephs who are in prison.
wakina Yusufu walioko magerezani,
The Josephs who are in prison.
huo moto unapita hapo hapo kwenye kiti.
This fire is passing on the chair.
Yes. Wale wenye moyo thabiti hakuna atakayeweza kuvumilia. Yes. Kuna wengine mnafanya kazi kwenye makampuni mengine, lakini mlikuwa design kuwa na kampuni zenu.
Some of you work for others. You are designed to have your own company.
Kuna usingizi tu umewashikilia hapo.
There's a sleep that has caught you.
Uwezo wako ni mkubwa sana.
You have a great ability.
Uwezo wako ni mkubwa sana.
You have a great ability.
Uwezo wako ni mkubwa sana.
You have a great ability.
Uwezo wako ni mkubwa sana.
You have a great ability.
Je prosata karabasata. Hata level ya maisha unayoishi imefika sehemu unaona uko comfortable, ni kwa sababu ya huo usingizi.
Even the level of life you're living, it's a point where you're comfortable. It's because of the sleep.
But you are not designed to live that kind of life.
Haukutakiwa kuishi maisha hayo.
You are not designed to live that kind of life.
Haukutakiwa kuishi maisha hayo.
You are not designed to live that kind of life.
Hautakiwi kuishi maisha hayo.
You are not designed it.
Hautakiwi.
Yes. Naona bado Mungu ana operate kuwafungua watu kwenye hiyo level ya familia.
I see God delivering in those families, in that family of yours, in your family.
Kwenye hizo familia zako, kwenye hiyo familia yako, kwenye hiyo familia yako. Kuna watu ndio waliotakiwa kuleta breakthrough kwenye familia.
People are meant to bring breakthrough in their families.
Familia inataabika kwa sababu wenyewe bado
The family is struggling because you are still in the prison.
wako kwenye hilo gereza, bado wako kwenye hilo gereza.
You are still in the prison.
Yusufu mpaka alipofika kwa mfalme, alipotoka gerezani, ndipo alipoweza kusaidia familia yake.
Until Joseph reached the king, when he left the prison, that's when he could help his family.
Wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao?
Where are they? Where are they?
Wako wapi hao?
Where are they?
Wako wapi hao? Wako wapi hao?
Where are they?
Wako wapi hao?
Where are they?
Wako wapi hao Roho Mtakatifu?
Where are these Holy Spirit?
Wako wapi hao? Wako wapi waliobeba majina ya ukoo?
Where are those carrying the family name?
Wako wapi waliobeba majina ya ukoo?
Those who are carrying the family name.
Koo zao zilitakiwa kutambulika kwa sababu yao.
Their family name. Because of them, the family will be known.
Kwa sababu yao.
Because of them.
Yes. Kuna wengine walitakiwa kuamini kutokana na hilo eneo. Ukivuka hilo eneo wao wanaamini.
When you succeed in that area, people should believe.
Na adui amelikandamiza hilo eneo.
And that's why they've stopped you in that area.
Kuna wengine hata imani yao kwa Mungu ni kutokana na wewe kuvuka kwako.
Some people's faith in God comes from you, and the enemy suppresses you there.
Na adui amekukandamizia hapo. Leo hii nataka nikutoe hapo.
Today I remove you from there.
Unatoka hapo, unatoka hapo, unatoka hapo.
You will get out. You get out of there.
Kwa sababu nyuma yako umebeba wengi.
Because you carry many behind you.
Adui uliyekandamiza hapo.
The enemy has oppressed that place.
Adui uliyekandamiza hapo.
The enemy oppressing that place.
Adui uliyekandamiza hapo.
The enemy oppressing that place.
Wakikuona umefanikiwa, wataamini kwa habari ya Yesu wako.
When they see you succeeded, they will believe regarding your Jesus.
Na adui ameshika huo uchumi, amekandamiza hapo, hataki utoke.
And the enemy has trapped your finance. They don't want you to leave.
Leo hii unachomoka. Leo hii unachomoka.
Today you leave. Today you get out.
Leo hii unachomoka.
Today you get out.
Leo hii unachomoka hapo.
Today you get out.
Yes. Yes. Sasa simama hapo kwenye kiti. Tutakuwa tuna maombezi kwa dakika 20. Hilo lilikuwa ni neno tu, tutakuwa tuna maombezi dakika 20. Kama unaweza chukua kabisa sadaka yako ile ya shukrani ya mwezi, tuiattach pamoja. Kama huna, chukua tu sadaka yako unamshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa mwezi mzima. Alafu kisha chukua hiyo bahasha yako au hiyo sadaka yako, utasimama hapo ulipo. Naenda kupita na dakika 20 za maombezi, serious prayer. Kama hauna bahasha hiyo ya njano, unataka kuweka sadaka yako kwenye bahasha pia, nyosha mkono wako juu, watakupatia bahasha kama hii hapa. Onyesha tu mkono wako juu, watakupatia bahasha. Utaweka, afu mtumishi wa Mungu anaenda kutongoza kwenye maombi. Yes, ukinyosha tu mkono watakupatia hiyo bahasha. Utatongoza kwenye hayo maombi, alafu tutaenda
Kwenye mkono wako wa kulia, Biblia inasema kuna wingi wa siku katika huo mkono. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, lile neno la ahadi kwa ajili ya familia yangu ambalo Mungu umenitengeneza mimi. Mike, naomba niwekee vizuri. Sema lile neno la ahadi, lile neno la ahadi, lile neno la ahadi ambalo Mungu uliachilia kwa ajili ya familia yangu, na mimi ndo umenibebesha neno hilo la ahadi, na mimi ndo umenibebesha neno hilo la ahadi kwa ajili ya kuifikisha familia, kwa ajili ya kuifikisha familia, kwa ajili ya kuifikisha familia, kwa ajili ya kuifikisha familia katika ile nchi ya ahadi, katika ile nchi ya ahadi, katika ile nchi ya ahadi. Sema lile neno, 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 lile neno. Sema neno la kubarikiwa niingiapo na nibarikiwapo nitokapo. Lile neno lililopigwa usingizi, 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 lile neno lililopigwa usingizi ndani yangu, mimi mwenye moyo thabiti, mimi mwenye moyo thabiti, mimi mwenye moyo thabiti, mimi mwenye moyo thabiti. Sema lile neno, lile neno, lile neno, lile neno, lile neno lililopigwa na mauti, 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 lililopigwa na mauti. Sema leo, nguvu ya msalaba, nguvu ya damu ya Yesu ifuatilie hilo neno huko lilipoharibiwa, huko lilipowekewa mauti, huko lilipowekewa mauti, huko lilipowekewa mauti. Sema usingizi wa mauti, usingizi wa mauti juu yangu mimi niliyethabiti, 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 niliyethabiti. Sema kwa jina la Yesu, ule usingizi niliowekewa, ule usingizi niliowekewa leo utoke, leo utoke kwa jina la Yesu. Sema sikia mizimu ya familia, nafsi za watu waliokufa zenye haki na uhalali wa kufuatilia maisha ndani ya familia yangu, hasa wale ambao ni thabiti, hasa wale ambao ni thabiti, hasa wale ambao ni thabiti. Sema ewe mizimu, ewe mizimu, ewe mizimu, ewe mizimu, mizimu ya upande wa baba, mizimu ya upande wa baba. Sema mizimu inayofuatilia watu walio hodari. Sema mizimu, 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 mizimu. Sema mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu iliyojificha kwenye mikono yangu, iliyojificha kwenye mikono yangu, iliyojificha kwenye mikono yangu, iliyojificha kwenye mikono yangu. Leo achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu. Nyosha mkono wako wa kulia peke yake juu. Nyosha wa kulia juu. Wengine ishaanza kucheza. Yes, nyosha juu, tunaitaka hiyo mikono. Yes. Yes. Upande wangu huu unaona kuna watu kama watatu hivi, mwasaidie. Yes. Ninaita mizimu ya kina babu. Kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la damu lipokee damu ya Yesu. Kwa kuwa kwenye mikono yao wameinua sadaka, kwa kuwa kwenye mikono yao wameinua sadaka. Na Mungu inapofika saa ya sadaka hautumagi mtu yoyote, unashukaga we mwenyewe, unashukaga we mwenyewe, unashukaga we mwenyewe. Mungu inapofika saa ya sadaka hautumagi yoyote, unashuka mwenyewe. Tuchambulie leo hao wenye moyo thabiti, wenye moyo thabiti, ambao mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu. Haya, wakina babu, wakina babu mliokaa kwenye mikono yao mmeweka ukoma, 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 ukoma kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Yes, yes, mizimu, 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 mizimu. Naita hiyo mizimu, naita hiyo mizimu. Hapa, upande huu, upande huu. Yes, hao, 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 hao. Kweni safu. Yes, damu ya Yesu inapita. Yes, nataka hiyo mikono itoke, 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 itoke. Nyosha juu mkono wako zaidi. Hasa tuangalie hao ambao mikono yao inapata shida, tuwasaidie. Ninaita hiyo mikono, mikono iliyopaswa kukusanya millions of money. Wako wapi wale ambao mikono yao ilipaswa ikusanye millions of money? Pesa, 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 pesa.
Wako wapi wale ambao walipaswa wawe na makampuni yao ili waajiri wengine? Wako wapi wale wapasua miamba? Wapasua miamba kwenye familia, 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 kwenye familia. Karatatatata te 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 te. Ninaita hiyo mizimu ya kina babu, babu na kile na dhuluma yako, babu na dhuluma yako, babu na dhuluma yako, babu unayepata sapoti na roho ya simba, na ile roho la simba, roho la simba, babu, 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 mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu, panda, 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 hiyo mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu, chomoka, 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 hiyo mizimu ya kina babu, mizimu ya kina babu, chomoka, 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 chomoka. Ile mizimu ya kina babu iliyotengeneza usingizi ikaweka na mipaka, ikaweka na mipaka, waliowekewa usingizi kwa ajili ya kuwekea mipaka. Wale ambao wameondolewa umiliki wa fedha, waliondolewa umiliki wa uchumi, waliondolewa umiliki wa uchumi kwa kuwekewa usingizi wa mauti, kwa kuwekewa usingizi wa mauti kwenye huo mkono wa kulia, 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 utoke, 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 utoke. Ninaona kamba, kamba zimechoka, ninaona kamba za katani zimechoka, zimefungwa kwenye mkono wa mtu wa kulia, zikawekwa kwenye mti wa ukoo, kwenye mti wa ukoo, kwenye mti wa ukoo, kwenye mti wa ukoo, kwenye mti wa ukoo. Wale wanaoota kijijini kwao, wale wanaoota wako vijijini, wale ambao wamepigwa na usingizi wa mauti na siku zote wanaota wako kijijini, wako kijijini, wako kijijini, wako kijijini. Chomoka, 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 chomoka. Sema kwa jina la Yesu. Sema madhabahu ya upande wa baba yangu inayoshikilia watu hodari, njia zinafunguka lakini hakuna umiliki, hakuna umiliki. Katika jina la Yesu, mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu uliyepewa amri ya daima kutusimamia na kutuzuia, leo kwa damu ya Yesu ninafuta amri ya daima, ninafuta amri ya daima, ninafuta amri ya daima. Tuliwekewa duara, maisha kuwa ya mzunguko, kuto kutoka kwenye hilo duara. Lakini leo mizimu ya kina babu niachie, niachie. Aya, waambie wakuachie, waambie wakuachie, kuna kitu kinafanyika. Speak, speak, speak. Waambie wakuachie, waambie wakuachie, waambie wakuachie kwa jina la Yesu. Waambie wakuachie, waambie wakuachie, waambie wakuachie. Tunautaka huo mkono wa kulia ndio unawakilisha wingi. Waambie wakuachie, waambie wakuachie. Kuna watu wameondolewa nguvu ya kumiliki, kuna watu wameondolewa nguvu ya kumiliki. Unapotaka kumiliki ndipo magonjwa yanazaliwa. Unapotaka kumiliki ndipo shida zinazaliwa, ndipo magonjwa yanazaliwa, ndipo shida zinazaliwa. Ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, ninaamuru leo, wale ambao kila hela wanayoipata inaishia kwenye magonjwa, inaishia kwenye misiba, inaishia kwenye matatizo, hiyo mizimu ya kina babu, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina bibi, chomoka, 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 damu ya Yesu inaenda huko, damu ya Yesu inaenda. Wengine mnaoneshwa nyumba za kijijini kwenu, ninaona wengine wanaoneshwa nyumba za kijijini kwao zinaungua kwa moto, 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 zinaungua kwa moto. Rakapasakaka yabakorokota rateyaba ratayaba reketiaba rokotayaba ratekete rabasaka raboseke randarata reketekete ramandoro randakabako rabakatakapa rabokotoyaba katarate reketeke ramandorobo sandaratakapa koratayaba. Haki yako iliyopotea, haki yako iliyopotea, haki ya umiliki iliyopotea, haki ya umiliki iliyopotea, haki ya umiliki iliyopotea. Omba bado dakika tatu, omba kwa habari ya haki yako ya umiliki, haki yako ya kumiliki. Ile roho ya kutawanya ndio usingizi wenyewe, roho ya kutawanya ndio usingizi wenyewe. Kuna watu hamwezi kuweka akiba, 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 hamwezi kuweka akiba. Rakatakapa korobosha rabasekete ramandoro kereke karaba. Kwa sababu hii mwana wa Mungu ulidhihirishwa ili uvunje kazi za adui, ili uharibu mauti. Ewe mauti, ewe usingizi wa mauti, kuwapi kuharibu kwako, kuwapi kujificha kwako? Chomoka! Nyosha juu, nyosha juu. Tunasema na mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi iliyotamka neno ya kwamba hakuna atakayemfuata Mungu wa kweli na akafanikiwa, na akafanikiwa. Waliobeba shauri la Mungu ndani yao na uchumi wao umepigwa. Wale waliobeba shauri la Mungu, waliobeba kusudi la Mungu na uchumi wao umepigwa. Njia ziko wazi lakini hela haipo. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Chomoka! Haya, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi upande wa baba. Haya, mizimu ya kina bibi, haya wakina bibi na masangazi, wakina bibi na masangazi, wale makuhani wa madhabahu, wale makuhani wa madhabahu, wale makuhani wa madhabahu, wale makuhani wa madhabahu wanaozuia watu thabiti, wale makuhani wa madhabahu wanaohamisha uwezo wa mtu, waliondoa nyota wakazipeleka kwingine, waliondolewa nyota zikapelekwa kwingine, waliondolewa nyota, nyota ni neema, walioondolewa, waliondolewa mwangaza, walioondolewa ukapelekwa mwingine. Mizimu ya kina bibi, na check out, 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 na check out. Lile neno la ukuu lililoachiliwa na Mungu, lakini mizimu mkashikilia. Neno la ukuu, neno la ukuu, wenye neno la ukuu kwenye maisha yao, wenye neno la ukuu kwenye maisha yao, neno la ukuu liliozimishwa, ile taa iliyoko ndani yako iliyozimishwa, wenye neno la ukuu, walioambiwa watakuwa wafanyabiashara wakuu, walioambiwa watakuwa viongozi wakuu, walioambiwa watakuwa madaktari wakuu, walioambiwa watakuwa wainjilisti wakuu, manabii, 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 wachungaji, wafanyabiashara, wenye neno la ukuu liliozuiliwa, wenye neno la ukuu liliozuiliwa, wenye neno la ukuu liliozuiliwa, litafutwa hilo neno. Mungu wako watu ambao tuko nao hapa, lakini wao ni kabila la Yuda. Ndani yao umeachia fimbo ya kifalme, umeachia fimbo ya kifalme, umeachia fimbo ya kifalme, umeachilia fimbo ya kifalme, umeachilia fimbo ya kifalme, lakini neno la ukuu limepigwa na mauti, limepigwa na mauti, limepigwa na mauti. Ninaita wale ambao Ni viongozi wale wenye ukuu wa kuwa viongozi, wale wenye ukuu wa kuwa viongozi, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kisiasa. Wako wapi wale ambao kwenye nyumba zao kuna neno la uongozi, waliobeba majina ya ukoo, majina ya ukoo, kusomeka kama maji, kusomeka kama maji, kusomeka kama maji, waliobeba taaluma ya ualimu, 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 wadaktari, madaktari, wale ambao Mungu aliwatengeneza wawe madaktari, ndio neno lao la ukuu. Where are they? Wahasibu, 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 watu wa fedha, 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 watu wa fedha. Wako wapi wale ambao Mungu ameweka ukuu kwenye mahesabu, ameweka ukuu kwenye mahesabu, ameweka ukuu kwenye mahesabu, ameweka ukuu kwenye mahesabu? Wako wapi wale mabenka, mabenka, watu wa benki ambao wanatakiwa wastawi ndani ya benki, waendelee ndani ya benki, wapige hatua ndani ya benki, lakini ni thabiti, wamezuiliwa. Ninawaitao mabenka, mabenka, watoke kwenye usingizi, watoke kwenye usingizi. Mungu, wako wapi wale ambao hata fursa zikija hawazifuati fursa kwa sababu wanaogopa? Waliowekewa uoga wakati ni watu hodari, waliowekewa uoga wakati ni watu hodari, wale ambao hawana utayari wa kufanya application ya kusogea mbele, wale ambao hawawezi kuanza, wale ambao hawawezi kuanza, lakini wana neno la uhodari, wana neno la uhodari. Wako wapi wachungaji waliopewa mafuta ya kichungaji lakini wanapigwa vita na madhabahu za familia? Wako wapi watu wanaopaswa kuolewa na wachungaji, wale wanaopaswa kuwa mama wachungaji kwa sababu ya ukuu na uhodari wa kuinua huduma, lakini wamepigwa usingizi, wamepigwa usingizi, wamepigwa usingizi, wamepigwa usingizi, wamepigwa usingizi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaita wale manabii, wale ambao wanapaswa kuona lakini wamepigwa usingizi na uchumi umekufa, hawaoni fursa za uchumi, hawaoni fursa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, kilichoandikwa kimeandikwa, kilichoandikwa kimeandikwa. Sema katika robo mwaka huu ambao tumeuanza, kile kilichoandikwa kwa habari ya thabiti, huodari, huodari, kile kilichoandikwa, damu ya Yesu kuwa chemchemu, kuwa chemchemu ya hilo neno thabiti, neno hodari, kunitangulia mbele yangu, kunitangulia mbele yangu, kunitangulia mbele yangu, kunitangulia mbele yangu. Badilisha muonekano wangu, nivike kibali, nivike ujasiri, nivike kibali, nivike utayari, nivike utayari, nivike utayari. Nilipokuwa naogopa kwenda, nilipokuwa naogopa kusogea, nilipokuwa naogopa kukimbilia, nilipokuwa naogopa kwenda kufungua mlango, baada ya siku ya leo, hey, moyo wangu, hey, moyo wangu, wewe ni hodari, wewe ni thabiti, wewe ni hodari, wewe ni thabiti, wewe ni hodari, wewe ni thabiti. Sema, e Bwana, weka maneno yenye tamu kwenye kinywa changu, yatakaposikika mahali popote yakapokelewe, yakapokelewe, yakaheshimike. Nitambulishe hata kule ambako ndani ya miezi mitatu nimeshindwa kufika, nimejaribu kwenda nikaishia njiani, nimejaribu kuchukua hatua lakini nikashindwa. Lakini mwezi huu wa nne uwe mwezi wangu, uwe mwezi wangu wa neno la uhodari, neno thabiti, neno thabiti Likatukuke kwa ajili yako, nikaende kwa uwezo wangu, kama ulivyomwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Sema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa kwa jina la Yesu.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye leo hii amefanya kazi ndani yangu. Kilichotokea leo, popote nilipokuwa nimesinzia, kuanzia sasa nikawe macho, nikawe active. Chochote unachokileta mbele yangu nikakichukue, nikakifuatie. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Karibu.
Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen.
Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, hallelujah.
We glorify.
We glorify your holy name. We bow before
For you. We glorify.
We glorify your holy name. We bow before